Na katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Dr. Raymond Omollo amewataka wakazi wa eneo la Nyanza na taifa zima kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanafuatilia yale ambayo wanafaa kuyafuatilia kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono Rais Ruto kwa kuzinduliwa kwa mazungumzo ya kitaifa Agosti 12.
Alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha fedha katika shule ya upili ya Balozi Pamela Mboya huko Homabay. Omollo aliangazia rekodi ya serikali ya Kenya Kwanza katika eneo hilo na kwingineko, akisema wakati umewadia wa mazungumzo ya wadau mbalimbali ili kupanga mpango kamili wa maendeleo ya kitaifa.
Pia alitoa wito kwa usimamizi wa shule za upili kuwasajili wanafunzi wenye umri wa miaka 18 na zaidi kupata vitambulisho ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli za uchaguzi humo nchini.
We have agreed to work together for the benefit of our people, for the benefit of this country. That as we support His Excellency the President in transforming this country, the people of Homabay County are not left behind. And that is why we are unapologetic. We don't have any apologies to make. And we will not suck up to leaders who want to undermine the progress that we have made and we are making as a country. And that is why yesterday when His Excellency was addressing the nation on the journey that we must take as a country to move us forward, opening an opportunity for everyone, not just the political class, to be part of that conversation. Our young people, our students, the elderly, the politicians, the professionals, so that we can have a candid conversation on how to push the country forward.